Elie Mpanzu Kibisawala akiwa mzaliwa wa Kinshasa, DR Congo, tarehe 1 Januari mwaka 2002. Mpanzu alianza kupenda soka akiwa mdogo, akicheza kwenye mitaa ya Kinshasa, akionyesha vipaji vyake kwa kasi na uwezo wa kumiliki mpira. Alikuwa na ndoto moja kubwa ya kuingia kwenye ulimwengu wa soka la kulipwa na kuiwakilisha nchi yake kimataifa. Safari ya kipekee hadi AS Vita Club baada ya kupitia ngazi za vijana mwaka 2022 ulikuwa kipekee kwake kwa Mpanzu alipokuwa akijiunga na AS Vita. Uwezo wake wa kucheza kama winga wa kulia ulimpa umaarufu mkubwa tena kwa haraka ndani ya timu. Alionyesha uwezo mkubwa wa kupiga chenga, kasi ya ajabu na kuunda nafasi kwa timu yake. Kila mechi ilikuwa nafasi kwake kuthibitisha kwamba yeye ni mmoja wa wachezaji wanaokuja kwa kasi barani Afrika. Mpanzu hakuwa tu akifanya vizuri klabuni, bali aliitwa katika timu ya taifa ya DR Congo mwaka 2023. Alipata nafasi ya kuwakilisha timu yake ya taifa kwenye kombe la mataifa ya Afrika kwa wachezaji wa ndani, yani CHAN. Hii ilikuwa ni hatua muhimu katika taaluma yake, akiweza kupambana na wachezaji wengine wakubwa na kuonyesha uwezo wake kwa ulimwengu mzima. Changamoto za uhamisho. Kama ilivyo kwa wachezaji wengi, safari ya Mpanzu haijakosa changamoto. Mwaka 2024 klabu ya Simba Sport Club ilijaribu kumsajili, lakini mchakato huo ulivunjika kutokana na tofauti mbalimbali. Mpanzu aliendelea kuwa muhimu kwa AS Vita huku akitarajiwa kufanya uhamisho mkubwa siku za usoni. Elie Mpanzu ni mfano halisi wa mchezaji anayekuwa ambaye anatamani kufikia viwango vya juu barani Afrika na duniani kote. Ndoto zake hazijaishia hapo, kwani safari yake bado inaendelea. Elie Mpanzu ni mnyama kabisa. Hii ni Furaha TV.